Yo, wagwan my guys, this is Gota B MC Velo pale don't forget you are watching the Ivano TV, na leo tumekuja na story ingine mwecheche. Hii ya leo hata siamini. Siamini. Imagine pale Machakos County, Machakos County. Kama unajua Machakos County utasema hapo kwa comment section ni wapi ushaifika Machakos County. In the meantime, Machakos County kuna shule inaitwa Katulie Secondary School. Iko side za Kilimambogo. Bana kuna news zina shock watu hapo sana. Zina shock sana. Imagine nine girls they've been pregnant shule. Wasichana tisa wamepatikana shule wakiwa pregnant hii time sasa ya kufunga shule, eh? Hiyo ni tragedy my friend, hiyo ni tragedy. Okay, the question is, hawa super walifanya kurape ama walifanya kudefiliwa ama ni wao walikuwa nini? Cause I don't understand how wasichana tisa wamepatikana wakiwa pregnant, nine girls. Ai bana. Okay, sijui sasa watu hapo hiyo area wanasemaje. Sijui principal mwenyewe anajibu maswali aje, but enyewe pia mi ningekuwa na option ama ningekuwa na means za kufika huko, ai bana, ningeenda kuuliza maswali. Hey, it is shocking, ina shock. Nine girls. Tena unaweza pata hapo hata hakuna form 4 hata mmoja, utapata ni ma form 3 na hizo classes zingine za CBC. Bana, nakwambia ina shock, it's shocking. Eh? Nine girls. Haya, wacha niwasomee report venye hapa inanifikia. Ehe. Shock has gripped Matungulu after nine girls at St. John Catholic Secondary School were confirmed pregnant. Matungulu Sub-County Deputy County Commissioner Evelyn Wakesa said the investigation has been launched to identify and bring the justice to the men responsible. What do you think should be done to curb the rising cases of teenage pregnancies in school? Okay, kitu cha kwanza, okay, hawa wasichana walilazimishwa ama ni nini ili happen? Haya, kitu cha pili, do you think the men ndo wanafaa kuholdiwa responsible peke yao ama pia these girls should be responsible? The girls should also be questioned cause ukiangalia saa hii wasichana wengi saa hii ndo wanakuwa into men. Hiyo ndo kitu mimi naweza sema cause I've seen some, but sielewi. Okay, saa hii wanasema wanaendelea na investigation. Just okay, tell me, unapata msichana for example wakifunga shule anaenda home, akienda home apatana wale marafiki wake wa home wenye hawayuko shule. Aya, msichana akiwa shule anapatana na wale maboys huko funky nini nini, and si you know kawaida yao venye wao hufanya. So like okay, sasa hapa sielewi, what do you think? Do you think hizo mimba zinaweza kuwa za wazae, like wazee wazee hao wenye hawayuko shule, ama hizo mimba zinaweza kuwa ni za their fellow teenagers? Cause mimi nayo sidhani hizo mimba ni za though, wacha sita side mpaka tupate report ya the investigators, but mi kwa maoni yangu, ai bana, mi sidhani hiyo story ati hizo mimba zimetoka kwa watu wakubwa. No, hizo mimba ni za their fellow teenagers, lakini mimba tisa shule moja bana. So like okay, did they do a check up ama ilikuwa zilionekana ama ni nini iliendelea? Okay, wacha tuone vile watu wanasema hapa kwa comments tujue sasa namna ni gani. Kuna mjamaa anaitwa Mashada. Mashada anasema hivi, if they were not raped It means both parties were cooperating, right? Hiyo ni kitu cha kwanza. Haya, Ann Kamau anasema hivi, "I think teachers are the first suspects." What do you say about that? Sina maoni. Okay. Emmanuel Mutiso na yeye anasema hivi, "Look at the background of the girls, eh? If they lacked, that could be the basis. Sedicely, let the reproductive health education be taught in school. Let them know the reality of sex." Right? Huyu ame make sense completely. Kuna mjamaa hapa anaitwa Joe Mwaniki anasema pale 2012 kulikuwanga na the same scenario kwa shule fulani hapo. Wanasema yeye anasema alikuwa volunteer kwa hizo life skills training including SRH education and pregnancy among young girls. So what do you think might be bringing these pregnancies kwa wasichana wadogo wa shule? One, mi kitu naweza sema one, kitu ya kwanza ni lack of knowledge. Unajua sahii teenagers wamekuwa those girls, those boys wenye hawataki kujua consequences za kitu ni gani. So yeye anaenda pale hajafanya ile maneno, aenda anafanya vitu zake huko, vituko zake huko, anasahau ama kuna kitu inaitwa consequence, na kila kitu inakuwa na consequences. Aya, mwingine anaenda akiwa amesahau age yake, na alafu saa hii sijui wengi wengi ni kama hawavalue ile time, ile adolescence the way hapo nyuma ilikuwa valued. Like msee alikuanga akifika adole hivi anajikeep, cause ukishafika hapo unajuanga anytime you might get pregnant or you may be able to get a child. Hmm? Lakini saa hii bana washasahau mtoto akifika 12 years. Anyway, hiyo tuongelea kwa comment section. Okay, wacha tuendelee na hizo comments tuone wanasemaje. Majamaa, ukipatikana huku miaka ni soo moja. By the way, miaka ni 35. But I have a question. Okay, sometimes unapatanga hata mtoto amefanyiwa hizo vitendo na uncle yake, hiyo tunaweza count. Ama amefanyiwa kitu kama hiyo na mtu hata wameachana na 10 years. That's hiyo mtu anaweza kuwa responsible juu huyo ni mtoto mdogo. But hebu niwaulize, na mimi nataka mnijibu hii swali tafadhali. Niwaulize swali. Okay, let's say mtu ako 20 years na kasichana kako maybe 17. Na aka kasichana ndo kamekuwa into that guy. You understand? Na wamekuwa yani sasa wamepata ama wamebarikiwa na katoto. Ndo wako sasa, for example, apate mimba. Okay. Hiyo ni defilement ama kila mmoja anafaa kuwa held responsible? Cause bana sidhani with today's generation things have been catastrophic. Zinaitwa catastrophic ama zinaitwa nini? Okay, with today's generation vitu kama hizo zimekuwa zikihappen, watoto wadogo wamekuwa wakizaa, wengine wamekuwa wakinyamaziwa kwa maboma. Like unapata yes alipata mimba lakini haikutajwa, haikupelekwa mbele. You see? So okay, swali yangu ni je, sasa let's say huyo mjamaa na huyo msichana hakurape huyo msichana, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, hakumlazimisha. Kitu ya tatu, utapata huyo msichana alienda kwake na alikuanga anaenda, si ati alienda once or twice. Na hata unapata amenyimwa na wazazi kutoka na anatoka anaenda.
Okay, sasa huyo pia miaka ni 35 ama ni ngapi? Sielewi hapo. In the meantime, tupatane hapo comment section. Kama kawaida, it's gotta be MC Velo and this is Ivano TV Foundation. Welcome. I will be back with another episode nikiwaeleza venye mambo imeenda huko na tujue namna Matungulu County, Matungulu District and Matungulu sub inaitwa Matungulu sub nini hiyo like tujue sasa maneno hiyo side ya Katoli itakuwaje, na tujue hiyo shule watafanyaje na tujue investigators watatoa report gani. In the meantime, see you later. Bye guys.